Leo nitaenda kuzungumzia masuala mazima ya matokeo chanya ya msomi, ya mtu msomi, kwa watu waliosoma, kwa mtu aliyeelimika. Impact of educated one, yani educated person or people katika mazingira ya kijamii. Tunapozungumzia impact, tunazungumzia matokeo ambayo tunatamani kuyaona kwa huyu mtu msomi ambaye tunaamini kwamba anaweza kuisaidia jamii yetu. Kitu cha kwanza tunazungumzia impact ya kwanza ambayo lazima tuione kwa mtu huyu, lazima tuone kwamba ana innovation and entrepreneurship. Tunapozungumzia innovation, tunazungumzia huyu mtu anatakiwa awe ni mvumbuzi. Mvumbuzi ni mtu ambaye atavumbua vitu mbalimbali katika jamii kupitia elimu na kitu ambacho amekisomea. Kwa hiyo huyu mtu lazima tumuone, lakini pia lazima awe ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya ujasiriamali katika kuwekeza katika jamii. Tunatamani tuone hawa watu wanatoa michango chanya katika jamii, wanawekeza vitu na ambao hawajasoma tunatamani waingie pale, lakini sasa hivi imekuwa vice versa. Msomi anaajiriwa na mtu ambaye hajasoma. Ni kitu ambacho hakipo vizuri katika masuala ya kielimu. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwanza sisi ambao tunaona kwamba tuna maarifa na kuisaidia jamii. Lakini kitu cha pili tunazungumzia higher productivity. Tunapozungumzia higher productivity tunazungumzia uzalishaji wa juu. Kwa hiyo lazima tuone kwamba impact ya huyu mtu msomi lazima tuletee impact ambayo itakuwa ni ya matokeo makubwa zaidi, uzalishaji mkubwa zaidi. Inawezekana ni kwenye kilimo, inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana ni kwenye mazingira tofauti tofauti. Lazima tuone kwamba anatuletea uzalishaji mkubwa zaidi kupitia maarifa aliyonayo, ili na sisi tujifunze kutoka kwake. Kwa hiyo lazima tuangalie katika jamii, kama jamii ilikuwa inadorora huko nyuma, lazima tutajua kwamba kumeingia msomi, wasomi wameingia kwenye nchi yetu, wasomi wameingia kwenye mazingira yetu. Lazima tuone uzalishaji unakuwa mwingi hata kwenye mazingira ya kawaida. Lakini kitu cha pili, matokeo ya mtu msomi, tunasema kwamba informed decision making. Tunapozungumzia decision making tunazungumzia masuala mazima ya ufanyaji wa maamuzi sahihi. Tunapoona kwamba kuna wasomi katika mitaa yetu, tunapoona wasomi wapo kwenye nchi yetu, tunapoona wasomi wapo kwenye bara letu la Afrika, tuone kwamba wanafanya maamuzi sahihi. Inawezekana ni viongozi wetu, inawezekana ni watu ambao wanatuzunguka katika mazingira, inawezekana wamewekeza sehemu fulani, inawezekana wametuajiri sehemu fulani. Tunaona kwamba maamuzi yao ni kweli, haya maamuzi ni sahihi. Kwa hiyo na sisi tutajifunza kupitia hawa wasomi ambao watakuwa wanafanya maamuzi sahihi. Ni maajabu sana msomi anaamua kwenda kujiua au kujinyonga. Ni kitu ambacho kinaleta hofu fulani hata kwa yule mtu ambaye anatamani kupata maarifa zaidi, kwamba hata wasomi wanafanya hivi vitu. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo hatutakiwi kuvifanya. Wewe ambao umesoma kwamba unajidai una diploma, una degree, una PhD, una nini, kwa hiyo lazima tukuone kwenye nini, kwenye masuala mazima ya maamuzi. Unapoamua katika jamii yako, unapoamua kwenye familia yako, lazima tutaangalia unavotoa maamuzi yako. Lakini kitu cha nne tunazungumzia civic participation. Tunapozungumzia civic participation tunazungumzia masuala mazima ya kushiriki katika mambo ya kijamii. Tunapozungumzia masuala ya kijamii tunazungumzia ni wigo mpana sana. Kuna vitu ambavyo vipo kwenye masuala ya kijamii, kwa mfano uongozi, vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii, labda majanga, vitu vingine vingi vingi kwenye jamii. Lazima tumuone katika hayo mazingira kwamba huyu msomi naye anashiriki kikamilifu na sisi anatupa njia ambayo na sisi tunatamani kuishi kama hawa wasomi ambao tunawaamini kwamba tumewapeleka shule. Kwa hiyo lazima tuone matokeo ya huyu mtu, anatamani kuwa kiongozi, anatamani kusimama kwa ajili ya jamii yake, anatamani kujiinua na kuinua nchi yake. Lazima tuangalie kwamba kweli huyu ni msomi. Lazima tuone fikra zake ambazo anazitoa kwenye jamii. Lazima tuone kwamba jamii ni kweli ina matatizo, ina shida, ina vitu vingi. Lazima tuone kwamba huyu mtu anakuja na kusimama na kutetea jamii yake. Lakini kitu cha tano tunazungumzia critical thinking and skills. Kwa mtu kama hawa, kwa watu kama hawa tunatarajia chakula kizima na kizito na kizuri kupitia ujuzi wao, kupitia fikra zao za kina, Kupitia maarifa yao. Lazima tuone kwamba kweli hawa watu ni wasomi, wanaweza kuisaidia jamii. Kwa hiyo tunatamani hawa watu wawaze kiundani zaidi kutokana na kila mmoja mmoja na level yake ya elimu na kutokana na kila mmoja mmoja na kitu ambacho amekisomea. Kwa hiyo tunatamani chakula kutoka kwenu, tunatamani hawa watu wapate chakula kutoka kwa nyinyi ambao mnajiita wasomi. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba unatoa impact ya kutoa fikra, lakini pili, katika kutoa fikra lazima utakuwa ni mtu wa kutetea jamii, lakini kutetea jamii utakuwa ni mtu wa kuiwezesha jamii yako kujua kipi chema na kipi kibaya. Kwa hiyo mazingira hayo yote tutajua katika ufikirio wa akili yako kwamba unatoa ufikirio gani katika jamii yetu, na sisi tupate mwanga wa kuelekea hapo mbele. Lakini kitu cha sita tunazungumzia personal growth and fulfillment. Tunapozungumzia personal growth, ukuaji wa mtu binafsi. Tunapotaka kutofautisha kwamba huyu ni msomi na huyu ambaye hajasoma, lazima tuone kwamba wewe msomi una impact ya kukua kibinafsi. Usitegemee mtu yeyote. Watu wengi wanategemea eti mpaka wapate ajira. No, lazima tuone kwamba huyu mtu ana uwezo. Mbona ambao hawajasoma wanakuwa vizuri katika masuala mazima eza ya kiuchumi au kwenye mambo mbalimbali. Lazima tukuone wewe, usitegemee ajira. No, lazima tuone kwamba output yako kwenye mazingira yetu ni yapi. Lazima tukuone kwamba ukuaji wako binafsi unavyokuwa katika utimilifu ule ambao unatakiwa. Kwa hiyo lazima tukuone. Kwa hiyo tunatamani hawa watu walete impact kubwa sana katika jamii yetu. Kwa hiyo ukileta impact ya ukuaji binafsi, basi na wengine ambao wapo katika saiko yako basi watakuwa kupitia wewe. Lakini kitu cha mwisho tunasema kwamba reduce the crime and violence. Tunapozungumzia masuala mazima ya violence tunazungumzia vurugu, kupunguza uhalifu na vurugu. Kwa hiyo tunapoona kwamba huyu ni msomi, tunatamani tuone kwamba anafanya kitu smart na kitu ambacho ni sahihi kwa wakati sahihi na kwa mazingira sahihi, kwa sababu tunaamini kwamba huyu mtu amepata maarifa, tunaamini mtu huyu amepita katika walimu tofauti tofauti, ameishi katika mazingira tofauti tofauti, amefundishwa mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu mtu hatuwezi tukamkuta kwenye masuala mazima ya vurugu, kuanzisha vurugu, kuanzisha sijui mikusanyo ya migomo, ni vitu kama hivyo. Lazima tuone kwamba huyu mtu anatumia akili gani katika kutatua mazingira ambayo yatamkumba kwa wakati huo. Kwa hiyo lazima tuone kwamba huyu mtu tunamkuta sio mhalifu. Tunapokuta wewe ni mhalifu alafu umesoma, ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo lazima tujenge jamii yetu katika ukamilifu. Kwa hiyo tunawategemeeni sana nyie wasomi. Lazima tuendeshe nchi yetu kwa usomi zaidi. Lazima tuendeshe bara letu la Afrika kwa usomi zaidi. Lazima tutoe impact zile ambazo watu wengi wanazitegemea kutoka kwenu. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo wa kutumia uwezo wetu ambao tumepewa, lakini pili uwezo wetu wa kivitu ambavyo tumekuwa navyo tangia nyuma. Kwa hiyo lazima tuwe na watu ambao watajua nini ambacho kinatakiwa kifanyike katika jamii zetu. Asante sana na kutakia siku njema na wakati mwema, na Mungu akubariki.